Kwa miaka mingi taarifa za watu kujitia kitanzi, wengine kuuliwa na wapenzi wao zimekuwa zikigonga vichwa vya habari, hasa wanawake walikufa kwa njia za kinyama kabisa, na msingi tu ni neno mapenzi. Wanashairi wanasema nini kuhusiana na mapenzi, Cleva?
Hayakuwa mapenzi, na iwapo yalikuwa mapenzi, basi yalikuwa ni mapenzi ya Kifaurongo. Mimi siamini katika mapenzi ya aina hiyo. Sikufunzwa hivyo na hayati maskini babu yangu. Babu yangu aliniambia kuwa wengi walio katika mahusiano hawapo katika mapenzi. Sikuielewa kauli ile hadi mpaka leo hii. Nayaona leo hii. Maumivu kumbe ndiyo fimbo ya kumzindua mpofu wa mapenzi. Najua kwako sina maana, ila ningependa ujue jambo moja. Mimi ndimi furaha ya mama yangu. Mimi ndimi nguzo ya baba yangu. Mimi ndimi tegemeo la ndugu zangu. Mimi ndimi kielelezo cha vijana na watoto wa kijiji chetu. Ukoo mzima unanitegemea ili nije kuwakilisha jina lao la ukoo kote duniani. Maabadini inategemewa kutokana na akili yangu pevu ya imani kwa Mwenyezi Mungu. Serikali ya Zakayo inanitegemea ili nitoe ushuru tujenge taifa letu. Nategemewa isee. Najua kwako sina maana, sina msaada, sina lolote, si chochote, na ndio maana unacheza tu na hisia zangu. Unaubinywa binywa moyo wangu unavyotaka. Unacheza na akili zangu jinsi mtoto hucheza na mdoli wake. Unanipa maumivu bila kujali hisia na majeraha yanayotokana na kauli zako kali. Vidonda vya moyo unavyonipa vinakomaa na kuwa makovu yasiyofutika moyoni. Unafanya nikumbuke kauli ya mama yangu. Mama yangu aliniambia, majeraha mengi ya maisha husababishwa na watu tuliowahi kuwapa mioyo yetu. Ni sawa, najua kwako sina thamani, ila nataka kujua kitu kimoja, mpenzi wangu. Sikuumbwa kwa ajili yako. Mungu aliniumba kwa ajili yake mwenyewe. Usijishaue na kujishebedua sana. Mimi si wako, mimi ni wa Mungu. Niite Cleva Mjomba, Bakora ya Jamii.